Nne kwamba kiroho viwango na uchumi viwango. Nashukuru Mungu kwenye upande wa kiroho, kiukweli kabisa, nikizingatia sehemu nilikotoka na sasa hivi nilipo ni two different things.
Mpigieni makofi jamani. Ni vitu viwili tofauti kwa sababu tayari Bwana amekunyanyua.
Naam, nikiwa namaanisha kwamba yani sasa hivi naweza nikawa na spidi ya kusoma Biblia na kuielewa. Unajua unaweza ukasoma Biblia ukaielewa, alafu sasa kinachofuata ni unajifundisha wewe. Amina. Yaani ni sawasawa umejichukua umejiweka pembeni.
Amen.
Kuna ile mimi alafu kuna mimi. Yaani nimejichukua mimi nimejiweka pembeni hapo alafu naanza kujifundisha yale ambayo nimeyasoma kwenye Biblia. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo naiona ndani yangu.
Amen.
Amina. Kwenye upande wa kiuchumi nashukuru Mungu katika mipango yangu ile ambayo nilikuwa nimeiandika, kuna baadhi ya mipango nilikuwa nimeiandika siku nyingi sana kuitekeleza kwenye upande wa kiuchumi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niseme mwaka huu ni moja ya mpango ambao umekamilika ambao nilikuwa nimeuandika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mpango umekamilika, nimeinvest somewhere. Ya nashukuru Mungu, hivi karibuni pia nitatoa sadaka shukrani kwa ajili ya jambo hilo kukamilika.
Pigieni makofi basi na
Amina, ni hayo tu.
Safi.
Mi namshukuru Mungu katika fimu yetu ya mwaka mi namuona Mungu nimekuwa sana pia katika kiuchumi, sio kama nilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi najiona ni mtu wa tofauti katika uchumi. Pia katika fimu yetu ya mwezi wa pili kwa habari ya kazi, namshukuru Mungu sana. Sasa hivi nimepata kazi na sio mtu hapa, nadhani naweza nikapata ajira kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi. Amina.
Amen.